Are there?
Kama umefika, tuombe.
Shall we pray? God the Father in heaven,
Baba uliye mbinguni,
we say thank you to you for bringing us together in this manner
tunasema asante Baba kwa kutuleta pamoja siku ya leo ili uongee na maisha yetu.
that you can speak to our life. We are asking you to open our mind and our heart that we receive your word.
Tunaomba ufungue fahamu zetu na mioyo yetu ili tupokee neno lako kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
They are now reading the word.
Sasa tusome neno mstari wa 13.
In verse 13, heaven can be entered only through the narrow gate. The highway to hell is broad and its gate for all the multitude who choose its easy way. But the gateway to life is small and the road is narrow, and only few ever find it. This is the end of the reading of the word.
Nitasoma: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
I request the congregation to remain seated.
Ninaomba mkae.
I'm so grateful to be accorded this opportunity to stand and speak to you this time.
Nina shukurani nyingi sana kupata nafasi hii ya kusimama mbele zenu na kuzungumza na ninyi.
Brothers and sisters in the Lord,
Dada zangu na kaka zangu katika Bwana,
I request you to join me
ninawaomba muungane na mimi
in the message entitled, The Call to Enter the Kingdom of God.
katika ujumbe unaosema wito wa kuingia ufalme wa Mungu.
This gospel we have read
Injili hii tuliyosoma
is believed to be written by Matthew, the tax collector,
inaaminiwa iliandikwa na Mathayo aliyekuwa mkusanya ushuru, mtoza ushuru,
called by Jesus to follow him in his early public ministry.
aliyeitwa na Yesu ili amfuate Yesu katika mwanzoni kabisa mwa huduma ya Yesu.
The purpose of writing this gospel,
Kusudi la kuandika injili hii,
Matthew was telling his audience
Mathayo alikuwa anawaambia waliokuwa wanamsikiliza
that Jesus fulfills the promises of God
kwamba Yesu ametimiza kusudi la Mungu,
spoken through the prophets
akiongea kupitia mitume
in the Old Testament time,
wakati wa Agano la Kale,
starting from the descendant of Abraham
kutoka kizazi cha Ibrahim
to the birth of Christ the King,
mpaka kifo cha Kristo mfalme, Mesia
the Messiah and the Savior of the Jews,
na mkombozi wa Wayahudi, mataifa na ulimwengu wote.
the Gentile, and the rest of the world. Brothers and sisters in the Lord,
Kaka zangu na dada zangu katika Kristo,
if you read from the previous verses of this chapter 5,
ukisoma kwenye mistari ya mwanzo ya huu mlango wa 5,
we see that Matthew was writing to his audience to tell them about Jesus.
unaona kabisa Mathayo alikuwa anawaandikia wanaomsikiliza au wanaomsoma kuhusu habari za Yesu,
That his teaching started with the Sermon on the Mountain.
kwamba mafundisho ya Yesu yalianza na hotuba ya mlimani.
And then in chapter 6,
Na mlango ule wa 6,
Jesus taught his disciples the way on how to pray to God their Father.
Yesu anawafundisha wanafunzi wake namna ya kumuomba Mungu Baba yao,
And then he made it clear
na aliweka bayana
the difference between the prayers of the disciples and the Pharisees.
maombi, tofauti ya maombi kati ya maombi ya Mafarisayo na maombi ya wanafunzi wa Yesu.
And then his teaching continued up to chapter 7.
Na mafundisho yake yanaendelea mpaka sura ile ya 7.
In verse 13 of our today's text,
Kwenye mstari ule wa 13 tuliosoma leo,
Jesus teaches his disciples about two gates,
Yesu anawafundisha wanafunzi wake juu ya mageti mawili au milango miwili,
the narrow gate and the wide or the road.
mlango mpana na mlango mwembamba, au njia pana na njia nyembamba.
In his teaching, he uses the noun
Kwenye mafundisho yake anatumia jina Nyembamba, mlango mwembamba, njia pana na mlango barabara pana.
narrow Gate, highways, and roads. The narrow gate
Mlango mwembamba
simply means the small or limited way
inamaanisha mlango mdogo ambao hauruhusu wengi,
that allows few people to pass through,
unaruhusu watu wachache kupita,
to enter into the city,
kuingia kwenye mji,
either in the palace
labda ikulu
or in the house.
au kwenye nyumba.
Now the wide
Na sasa pana,
simply means the way that accommodates everyone,
njia pana maana yake ni njia ambayo kila mtu anapita,
who allows the majority to pass through.
inaruhusu watu wengi kupita.
There is no restrictions of making a decision and choices.
Pale hakuna kizuizi cha kufanya maamuzi wala kufanya machaguzi, unachagua lolote tu.
And Jesus started to teach the multitude.
Na Yesu akaanza kufundisha umati.
In other version said the crowd,
Na kwenye tafsiri nyingine za Biblia wanaita umati wa watu,
the group of different people,
kundi la watu tofauti tofauti,
including the disciples
pamoja wakiwepo wanafunzi wake na Mafarisayo.
and the Pharisees. Now Jesus knew the Pharisees very well from the beginning,
Yesu aliwajua Mafarisayo vizuri sana kutoka mwanzo
that those people were critiquing,
kwamba wale watu walikuwa wapinzani,
posing questions that are even not making sense. They
wanauliza maswali ambayo hayana hata maana,
like to distort the information.
wanataka kuharibu ukweli.
And Jesus started telling them,
Yesu anaanza kuwaambia,
because he knows those people that they were just a pretender,
alikuwa anajua wale watu ni waigizaji tu,
showing themselves as the keepers of the law,
wanajifanya kama ni washika sheria
and then claim to be the righteous.
na wanajidai kwamba wao ni wenye haki.
Then Jesus knew their character
Yesu alijua tabia yao na mwenendo wao,
and their behavior, and then he started to teach them
na alianza kuwafundisha
that there is two ways before you,
kwamba kuna njia mbili mbele yenu,
and you must choose these two ways wisely,
na lazima katika hizi njia mbili ufanye uchaguzi kwa hekima,
because heaven can be entered only through the narrow gate,
kwa sababu mbinguni unafika kwa kupitia njia nyembamba tu,
not by power
sio kwa nguvu,
of the people's wisdom
kwa hekima za watu
or the titles of their name,
au vyeo vya majina yao,
but only through faith.
ni kwa kupitia imani tu.
Then he made it clear the difference between the two ways.
Na aliweka bayana tofauti kati ya njia mbili,
Then he said, the narrow and the road,
akasema njia nyembamba na njia pana,
life and death.
uzima na mauti.
The narrow gate is faith
Njia nyembamba ni imani
that leads to life.
ambayo inatuelekeza kwenye uzima.
The road away is death that leads to destruction.
Njia pana ni kifo inayoelekea upotevuni.
Then here Jesus fulfilled the Old Testament.
Na hapa Yesu anakamilisha Agano la Kale
In Deuteronomy 30,
kwenye Kumbukumbu la Torati
15 to 20,
30:15 mpaka 20.
God told the children of Israel
Yesu anawaambia watoto wa Israeli
about life and prosperity,
juu ya uzima na mafanikio, uzima na uharibifu.
death and destruction. He said if they have to walk in his ways,
Anasema kama wakitembea kwenye njia zake
then he's going to bless them in the land that they are going to enter.
atawabariki katika nchi anayoenda kuwapa,
But if they will change their heart
na kama wakibadilisha mioyo yao
and not obey his ways,
na wasipotii njia zake,
because he set the case before them,
kwa sababu tayari alishawawekea kielelezo mbele yao,
told them that there is life and death,
amewaambia kwamba kuna uzima na kifo, mauti,
there is blessing and cursing.
kuna baraka na laana.
Brothers and sisters in the Lord,
Kaka zangu na dada zangu katika Bwana,
Jesus said in John chapter 14, verse 6,
Yesu anazungumza katika Yohana mlango wa 4 mstari wa 6.
that I am the way,
Yohana 14:6 kwamba mimi ni njia, kweli na uzima.
the truth, and the life. No one comes to the Father except through me.
Hakuna mtu anayekuja kwa Baba isipokuwa kupitia mimi.
He made it clear in his teaching that he is on the good gate
Anaweka bayana kwenye mafundisho yake kwamba yeye ndiyo njia nzuri pekee,
that people can enter the presence of God through faith in him.
kwamba watu wanaweza kuingia kwenye ufalme wa Mungu kupitia imani kwake yeye.
Through his teaching, he shocks the scribes and the Pharisees
Kupitia mafundisho yake aliwatikisa waandishi na Mafarisayo
that we will not enter in the kingdom of God.
kwamba hatutaingia ufalme wa Mungu,
He said that we shall remain in the kingdom of darkness.
kwamba sisi tutabaki kwenye ufalme wa giza.
Brothers and sisters, if you read further other verses,
Kaka zangu na dada zangu, ukiendelea kusoma mistari mingine
you find that Jesus told the Pharisees,
utaona kwamba Yesu anawaambia Mafarisayo
but you Pharisees,
kwamba nyie Mafarisayo
you only clean outside,
ni wasafi kwa nje tu,
while inside is unclean.
wakati ndani ninyi ni wachafu
It's full of greed
na ni wachoyo na ni wabinafsi.
and self-promotion. Through that teaching, he left them with questions.
Kupitia mafundisho hayo anawaacha na maswali
That this man, what is he talking about?
kwamba huyu mtu anaongea nini huyu?
What kind of righteousness is he teaching us?
Ana haki gani huyu mpaka atufundishe sisi?
Because the Pharisees were the critic.
Kwa sababu Mafarisayo walikuwa wapinzani.
Their life was to change things.
Maisha yao yalikuwa ya hovyo.
Now Jesus was teaching them.
Yesu akaanza kuwafundisha.
In verse 14, Jesus talked about the narrow gate
Mstari wa 14, Yesu anaongea juu ya njia nyembamba inayoelekea uzimani.
that leads to life. Jesus here was so much happy,
Yesu hapa ana furaha sana.
was proud with the crowd.
Alikuwa anajivunia mbele ya umati
And then he tried to cool their mind.
na akaendelea kutuliza fahamu zao,
Because the people who gathered there,
kwa sababu watu waliokusanyika pale,
some were actually not called to be sinners.
baadhi yao kwa kweli walikuwa wenye dhambi
They were regarded as useless in the society.
na wengine walikuwa wanaonekana kama watu wasiofaa kwenye jamii.
Faces persecution.
Walikuwa wana mashtaka na hukumu mbalimbali.